Na Mola wetu aliyetuumba akasema katika Suratul Mulk aya ya pili, huwa alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa alazizul ghafur. Yeye Allah ndiye ambaye kaumba mauti na uhai, kafanya hivyo ili kuwapima. Mara nyingi nikisoma aya hii kwa uzoefu wangu hujifunza jinsi isivyofahamika haraka haraka kwa lugha yake iliyotumika. Khalaqal mauta wal hayata, Allah kataja mauti kwanza, halafu ndo akataja uhai. Lakini sisi tunaojitia hamnazo huwa tunaona uhai ndo kitu cha kwanza, si tuko hai? Kwa nini mauti yakatajwa mwanzo? Mauti ndiyo cha kwanza, kwa sababu kabla wewe hujawa hai ulikuwa mfu. Sijui, nadhani nafahamika. Kabla hujawa hivi ulivyo, wewe ulikuwa mfu. Walikutana watu wawili kitandani, au hata ikawa mwituni, zikachanganyika mbegu ya mume na mke, hivyo vitu vinatoka from nowhere, havikuwepo, lakini vikaandaliwa. Kukutana kwa hizo mbegu mbili ikawa sababu ya kupatikanwa mimi na wewe, tukaja vitoto vichanga. Lakini aliyetuleta alishatuandaa vizuri, katuwekea mfumo wa fahamu, mifupa, mishipa, ila tulikuwa viduchu sana. Tukawekewa growth process mpaka kila mmoja anajiona hivyo alivyo sasa hivi, lakini kaanza from day one baada ya kuzaliwa, kakamilishiwa umbile lake tumboni kwa mama, akazaliwa siku ya kwanza. Hii kitu kwa mtu mwenye akili timamu hatakiwi kudharau hata kidogo. Kuanzia siku uliyozaliwa ukaja juu ya mgongo wa ardhi huu, mambo yako yanafuatiliwa na yanawekwa kwenye pages ambazo ni siku moja moja, usiku na mchana ukipita, siku moja imeenda ya umri wako. Kwa hiyo tusiseme kama vile wanavyosema wanawachuoni wa fasihi, nahnu nafrahu bil ayami naqta'uha, sisi huwa tunafurahika sana kwa kukata masiku. Kila mmoja hujifakharisha kwa mwenzake, mimi hunipati wewe, wewe mtoto mdogo tu wa jana, mimi nimezaliwa kwa miaka mingapi kabla yako. Sasa wewe umezaliwa zamani, una umri mrefu, unaweza kujiuliza huo umri wako mrefu umenufaika nao vipi? Huenda aliyeishi siku 30 akawa katumia time yake vizuri siku 30 za umri wa ibada kuliko aliyekaa miaka 100 yote akaiharibu akaondoka hana cha maana alichokifanya. Kwa hiyo Allah akasema kaumba mauti, kwamba uhai tulionao sasa si uhai wa kujivunia, huu unakatishwa na kifo hapo mbele. Ulikuwa mfu ukaletwa kwenye uhai huu, na uhai huu sio wa kujivunia kabisa, ni uhai utakaokatishwa na mauti hapo mbele. Kaweka uhai huu wa muda kwa lengo liyabluwakum, akujaribuni, ayyukum ahsanu amala. Kwenye kipindi hiki nani kati yenu mwenye kujitambua, mwenye akili atafanya vizuri? Kufanya kwako vizuri ndo mtihani wenyewe ambao ukiufaulu mbele ndo kuna maisha ya uhakika. Hayo ndo akaita walhayata, khalaqal mauta walhayata, kaumba umri ambao utakatishwa na kifo, akaweka na umri halisi wa maana wenye maisha ya furaha na fahari, hauna mwisho. Huu umri unaokatishwa na kifo anautumia liyabluwakum, kukujaribuni, ayyukum ahsanu amala, yupi kati yenu atafanya vizuri. Wa huwa al-azizul ghafur, na Mola wenu ni mwenye nguvu na mwenye kusamehe. Anajua kuna weakness, katuumba na udhaifu kama anavyosema mwenyewe, wa khuliqal insanu dhaifa, lakini katuwekea fursa, tukijisikia tumekosea, fursa za kujirekebisha katuwekea kabla ya kufikwa na hayo mauti. Tunapaswa kujitambua, kujifahamu na kutumia dakika zetu vizuri.